Na hivi ndivyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akiwa amewasili hapa eneo ambalo ndio shughuli yenyewe ile ya Young Z ikiwa inaendelea hivi sasa. Tazama namna ambavyo ametupia akisalimiana kidogo kupata taratibu na watu ambao wako hapa. Hiyo ni alama kwamba wewe unaruhusiwa kukaa ndani ya Utamu Beach. Hata sisi pia tunayo, kwa hiyo na yeye pia anavalishwa hapo. Ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao kila mtu ambaye alifika hapa amepewa, na Ally Kamwe anafuata utaratibu huo tayari kwa ajili ya Young Z.
Wewe nani Cliff? Hamna hela? Mpo wangapi? Wanne, njooni hapa. Vaeni hapa. Vaeni hapa. Hawa na faida zake ndani hawa. Vaa hapa. Vaa hapa. Wana faida zake hawa ndani. Yeye mnaacha watu nje. Ah, wewe hapana. Wewe. Subiri tukiandaa party ya washangazi na wajomba. Ah, mtu mzima huyu. Ah, sio wajui ya. Twende ndani, twende ndani, twende ndani, twende ndani.
Semaji, unasikia huyo mmoja ni Simba.
Amekimbia kule, siku na shida. Kaja kuenjoy huko. Kafuata vijana wenzie aje kuenjoy.
Amenogewa. Kumbe ili pati la maana eh.
Sio watoto hao.
Kindege umeweka semaji?
Njoo, njoo, njoo. Njoo dada mzuri, njoo.
Kidogo. Njoo ongea na semaji kidogo. Ah, jamani.
Njoo, njoo kwanza nikukumbatie kidogo.
Semaji akiwa anakumbatia Young Z ambaye amefika hapa, lakini amezungumza ni shabiki wa Simba.
Wewe mdada mzuri kama wewe una dimples kabisa, unakuwaje Simba? Twende ndani tukakusilimishe huko.
Utakubali?
Ah, sio option hiyo.
Utakubali?
Anaenda kusilimu ndani huyo. Akutana na beach boy. Anaenda kusilimu, niambie ndugu yangu. Kwema, ushavai?
Bado.
Vaeni sasa hapa. Kiongozi vijana wako bwana wanakuwa vai hizi, si ndio? Vaeni pale wa Cliff. Hapa wa Cliff vaeni pale. Vaeni hapa. Bwana Cliff we. Cliff we. Zingatia maneno yangu nilokuambia. We Cliff. Maneno yangu zingatia nilokuambia, nakuomba sana.
Semaji umewaka.
Akija mdada yote akisema ni mgeni wa Ally Kamwe aruhusiwe. Niambie ndugu yangu. Kwema? Tuko vizuri? Tuna kodi.
Umewaka semaji. Umewaka.
Beach boy tumefika sasa. Kwema?